Kuna bitcoins kama tatu, sawa? Kuna Bitcoin, Bitcoin Cash na Bitcoin SV. Iliyoanza ni Bitcoin 2009 ambayo wote tunaijua ya Bwana Satoshi. Mwaka 2017 kuna watu ndani ya community ya Bitcoin wakalalamika kuna issue za scalability, kwamba miamala inafanyika michache and all that, kwamba blockchain ya Bitcoin ipo outdated na haiwezi kucompete na mazingira ya sasa ikiwemo kusupport smart contracts. Umeona? Wakasuggest kwamba tufanye hard fork, si ndio hivyo? Yani to improve blockchain ya Bitcoin. Sasa community kubwa ya Bitcoin wakakataa hicho kitu. Kwa wao wakajitenga, wakaanzisha Bitcoin Cash, sawa, ambayo ina support smart contracts na ina hizo issue za scalability. Kwa kukawa na blockchains mbili za Bitcoin, kuna Bitcoin na kuna Bitcoin Cash. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye blockchain yoyote, either ya Bitcoin au ya Bitcoin Cash, sana sana ya Bitcoin Cash, unaona ukirudi kwenye ile miamala ya mwanzo yote yanakuwa ni sawa kwenye blockchain zote mbili. Wewe fanya utafiti wako. Lakini sasa kwenye hiyo community ya Bitcoin Cash 2018, mwaka mmoja tu baadaye, miezi kadhaa baadaye, ikatokea community ambayo ikasema kwamba bwana, sawa, Bitcoin Cash ina scalability na kila kitu, lakini ina ignore yale maoni ya Satoshi. Kwa hiyo nao wakafanya tena hard fork ndani ya Bitcoin Cash, wakatengeneza Bitcoin SV au Bitcoin Satoshi Vision. Sawa. Kwa wao wana support vision ya Satoshi, lakini ni hard fork ya nini? Ya Bitcoin Cash. Kwa hiyo wana faida ambazo zilitokana na ile hard fork ya Bitcoin Cash, sawa, lakini wao wanafuata vision ya Satoshi. Kwa hiyo ndo tofauti kati ya Bitcoin na Bitcoin SV. Kwa hiyo ilianza Bitcoin, ikaja Bitcoin Cash, na kutoka kwenye Bitcoin Cash ndio ikaja Bitcoin SV, na hivyo that's how they are related.